Asante. Ushers, ningependa muwe ndani niwaone mnapowaelekeza wageni wetu kupata chakula. Waheshimiwa wetu MCAs, standing point iliyoko mkono wangu wa kushoto tupate chakula. Mkono wa kushoto, standing point hiyo, waheshimiwa MCAs, tupate chakula.
Umesikia vile nimekuambia? Umesikia vile nimekuambia? Umesikia chenye wanasema?
Remember, meza hizi chakula ni moja, ni sawa. Mimi nakuelekeza tu. Honorable MCAs, tupate chakula. Wageni wetu waalikwa, mtasubiri kidogo tu, baada ya waliosimama kuketi, nanyi mtaweza kupata kuchukua chakula chenu. Chakula kipo cha kutosha.
This is one of the rare events where Kakamega Governor Wycliffe Oparanya and Kakamega Senator Cleophas Malala, including other visitors like the gubernatorial seat aspirant, that is Fernandes Barasa.
Hivyo vibakuli mnavyoviona hivyo ni vya kubeba tu, hivyo ni vya kubebesha chakula tu. Chakula kipo cha kutosha, kwa hivyo usiwe na wasiwasi.
We have here Ayub Savula. We have here quite a number of people who have just arrived in this event.
We have six points. May I request
This last event, maybe, or last occasion, one we can call it last supper. I don't know how I can call it last supper or what, but you can see these are quite a number of staffs, and these are Kakamega County staffs from various departments, all departments, that is Kakamega County, all staffs who are here, and they are here for the last supper to last meal.
our chief officers, CEOs, CRA, muweze kuchukua chakula. Chief officers, we have seven standing points. Naomba uanze kuwasili ninapotaja kundi lako.
This is lunch. We expecting maybe something from those who will be addressing us.
CEOs, chief officers, CRA,
We can see Senator Cleophas Malala is here.
ipo meza hapa mbele, invited guests, invited guest wako hapo.
We can see Fernandes Barasa is here. And other aspirants, candidates who are here and from various
Honorable Chief Officers, we have enough serving points. Nenda chukua chakula uje uketi.
parties. And we are trusting God that this will be one of the event that will carry maybe event that has maybe a memorandum, and we can also call of you can see from far this quite number of people who have just arrived, and this special invited guests, and not just invited guests, but we have so many people who are here, including journalists, and they call it last meal.
Tujaribu wanaotushughulikia pale mezani, huduma hiyo ifanywe haraka. Wageni waalikwa, mababa wetu wa kiroho, tafadhali. CRA, CEOs, sote tutapata chakula, msiwe na wasiwasi.
So yes, it might be a last meal, and we're expecting much. Maybe you can view from the other side. You can see these are staff who are here. We have that's the members of County Assembly. We have also members from National Assembly. I've seen quite a number of MPs in this occasion. And also you can see quite a number of people who have just arrived. This is one of the events, maybe it will remain in the hands of so many. That's one of the events. Maybe you can just look at it. Hawa ni wafanyikazi wa gatuzi la Kakamega ambao wameweza kufika kwa mkutano ya mwisho, na unaweza tazama kwa umbali, unaweza ona jinsi watu wamejaa,
Ningependa polepole, chini chini. Asante sana.
unaweza ona jinsi watu wamejaa. And I think you can see quite a number of people.
Directors, heads of departments, sub-county administrator,
You can see Bram. Bram is there.
ward administrator, administration.
You can see him. You can see one of the great people who are here.
Administration. Si lazima upange laini hapo.
And we are coming live from Kakamega County.
Ninapotaja kikundi chako, mnajijua vizuri, nendeni standing points, chukua chakula, rudi uketi, itakuwa vizuri.
And I think you will get time to interact with them. I'll talk to them maybe as the time goes by.
Naona administrator mwingine amevaa kofia red, tafadhali mwelekeze akae chini kwanza, aketi chini huyo, asubiri kidogo, chakula kitatosha kila mtu.
I'll talk to them.
Walimu wetu,
Yes, you can see.
instructors, wageni wa Mheshimiwa Gavana wetu, staff wa kaunti ya Kakamega, mnakaribishwa Kupange foleni tupate chakula.
Bram, Tulieni tu alafu tunaingia hapo.
Tupange foleni, wafanyikazi wote tupate chakula. Let us queue and serve. Enforcement, msiachwe nyuma, nyinyi ni wafanyikazi wa kaunti. Tupange laini nyuma ya administration, tule. Bendi, mpangilio wenu semeni upi, tule. Iwapo tumepangiwa baadaye, sawa sawa. Tupange tule, chakula kipo cha kutosha kabisa. Unaweza kula tena ukarudi, kipo. Mheshimiwa Gavana amekiandaa chakula cha kutosha kabisa.
Hao ni wafanyikazi wa serikali ya kaunti ya Kakamega kutoka katika vitengo tofauti. Kuna wale wafanyikazi kutoka
Haya, bendi, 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 bendi kidogo tu.
department tofauti, kukiwa na security, kukiwa na wale ambao wametoka department tofauti, na chakula hiki kimeandaliwa na
Basi ninavyo vicha viwili vya funguo hapa, funguo mbili.
andaliwa, unaweza ona kwa umbali,
Ufunguo mmoja una ufunguo wa gari na kifunguo kadogo, na nina kicha kingine chenye uzi mwekundu.
unaweza ona from far and you can see it from far. Yes.
Naomba kama umepoteza funguo, ninazo hapa, na pia kuna mmoja wetu tayari amekwisha poteza begi ambaye alikuwa ameketi hapo. Kando yake ipo begi yenye muundo wa kiasili ya Afrika. Mmoja wetu ambaye natumai si mgeni mwalikwa amesongesha kando kidogo. Kwa hivyo kama unaiona begi ambayo kidogo inakaa kiasili ya Afrika Afrika hivi, rangi za orange ndani kiasi, tafadhali tukiipata mbele hapa tutashukuru. Foleni tupange na wanaofanya service, kindly let us do the serving with speed. Niwakaribishe kabla ya fahari, natumai county staff mlikuwa mmejiandaa, ama kama ndo bado nanyi pia mnabugia bugia, mnapojiandaa niwakaribishe fahari. Na pia ninajua wana bendi mnayo nafasi tutawapa, mtaweza kuburudisha sehemu hii. Madam Esther Wesonga, asante sana, bagi yako imekwisha patikana. Maelezo yaliyomo katika bagi, Esther Wesonga, ujitokeze, bagi yako imekwisha patikana. Nina picha kingine cha funguo na kina mpaka opener, sasa zimefika tatu. Usije ukalala nje, usije ukakosa kuchukua gari lako, funguo zako ziko hapa. Basi niwape nafasi Fahari Band mfanye programu. Endelea.
I think you can see Fernandes Barasa together with Cleophas Malala just on this line. That means that maybe there's quite a number of things people should see. You can see this is a chief whip. We have Fernandes Barasa on the same table. Fernandes Barasa is on the same table with the Cleophas Malala. I think we can see. So I think you need to learn something from this. These are gubernatorial aspirants. That's Kakamega County. We have here Cleophas Malala seated on the same table with Fernandes Barasa, Alice Mwanda. We have at the same time Fernandes Barasa, and we can see from far. They are here, all of them. We have here also the chief whip of the National Assembly on the same table. So there's quite a number of things maybe you can learn from this. And as the voters, I think you have to learn something from this picture. Just look at this picture, and I think as voters, wherever you are, there's quite a number of things you can get it from this photo or this video. This Cleophas Malala, we have a chief whip of National Assembly, that is Emmanuel Wangwe. We have a deputy running mate of Fernandes Barasa, Ayub Savula, and we have Fernandes Barasa too. We have James Ongoro, not Ongoro, Kilaji. We have the former MP of Shinyalu, that is Samula Anami, and Emmanuel Wangwe. So what can you learn from this video? That there's so many things you can learn from this video. And the other clip here, you can also see that there's quite a number of people, and they are celebrating. That's a matter of celebration. And these guys are doing great on the stage also. As you can see, this is a Mmust band, and they are doing great. You can look at this. These are one converge lunch. Hii ni chamcha ambayo kimeandaliwa na Gavana Wycliffe Oparanya kushirikisha serikali ya kaunti ya Kakamega, wafanyikazi kutoka serikali nzima ya Kakamega na wafanyikazi kutoka katika sehemu zingine ambao pia wameweza kufika maeneo haya. So you can just look at it and you just enjoy. You just enjoy. I'm just interested with this table. Yeah, nimefurahishwa tu na hii meza ambapo Cleophas Malala, Fernandes Barasa wameweza kukaa katika meza moja na they are enjoying their meal on this day, and what I think we need to learn, inafaa tujifunze mengi sana kama wapiga kura na wakazi wa kaunti ya Kakamega, wakati ambapo wanasiasa wote wamekaa hivi pamoja. Fernandes ndio huyo, Savula ndio huyo, Cleophas Malala ndio huyo, Alice Mwanda ndio huyo. I think you can learn a lot from this. You can learn a lot from this video. And now these are residents of Kakamega County. They're also enjoying their meal. They have just queued to have a good meal today. Something so precious, something interesting, something that people should just emulate. And I think if voters will look at this video and they just put aside their differences, it will show us so many, or we're gonna learn a lot of things from this. We just have to put aside our differences and have this together as a family, as a county. This is our last meal, maybe. We're expecting much maybe from their speeches now that the Cleophas Malala is here. And I think this one of the meeting that he has been able to attend, you can see from far. And it's just great and just amazing things that you can see. That's Sumba Juma.
In charge of communication, County Assembly, and this is the most, they are doing great job. You can also see this is our cake.
Hiyo service
This is our cake. Also, you can see that's just interesting.
speed up, speed up. Service points, speed up. Service points.
That's just great and just interesting.
Songesha laini. Tujaribu.
This is our last supper, and I think we just have to learn a lot from this clip. Inafaa tujifunze mengi sana kutoka kwa hii kanda kwamba tofauti zetu zisifanye ama tofauti zetu zisifanye tukaumizana tukapiga watu wengine. Tofauti zetu zisifanye maybe tukashindana kwa sababu ya on our differences. You can learn a lot. This is just great.
Shabash, shabash, msiende bado, mambo bado. Unajua sasa hatuwezi wapigia makofi maana tutakula.
In most band.
Tutawapigia makofi baadaye. Tafadhali, wale walioko katika serving points tunawaombeni kwa heshima.
Yes.
Tujaribu kabisa tuserve wafanyakazi wetu kwa haraka kidogo. Tujaribu kusongesha hizo laini. Vyakula viletwe kabisa, ni vingi, vyakula vipo.
Yes.
Mheshimiwa Gavana ametuandalia karamu hii, wafanyikazi wake na wahudumu wachapakazi katika gatuzi hili, wageni wetu, karibuni. Kwa hivyo tukule kwa furaha, tukienjoy. Nawapa nafasi tena muweze kutupa burudani vijana wetu wa bendi, na wakati huo huo ni vizuri pia niwatayarishe sukuti. Wana sukuti mjiandae, wana sukuti mjiandae, manake baada ya ngoma hii nitawaomba nanyi mje pia hapa jukwani mtupe burudani. Basi endeleeni vijana wetu Fahari Band, uwanja ni wenu.
Ni members of County Assembly, that's MCAs. And you can see this is just great and just amazing. Just amazing. Just amazing. You can see from far. Naona hakuna kiingilio, hakuna pesa yote ya kuingilia. Hakuna pesa yote ya kuingilia ila tu watu wako hapa. Nini nitamute nini? Hii wana perform live, kama wana perform live ile time huwa una save, una checking hiyo saving hiyo wacha.
Hiyo time una save na ilifaa unaisend hapo.
Inapendeza sana. Hiyo mzunguko ni katika pamoja, inapendeza sana. Hiyo ndio picha nzuri. Kwa pamoja viongozi wetu wanakatika hapo sasa, wamegeuka siasa kando, siasa kando, sasa ni mkatiko.
Unaweza ona Cleophas Malala, Ali Samula, Brian Lishenga, Chief Whip Emmanuel Wangwe, MP Navakholo, Ellis Muhanda, Fernandes Barasa, and quite a number of people.
Huyo
And this just a good show. And I think you can learn much from this clip. You can see, nimeona Mukabe pale, nimeona Savula pale. You Aki, why do we fight as voters? Why do you cause chaos and havoc, catastrophes to one another when these guys are just meeting, celebrating, dancing, and jovial? Wow, that's great. That is just amazing. That is amazing. Just amazing. You can see Governor Oparanya also has just joined the clip. And this is just amazing and great. This might be a reunion or what? What is this? What can you see? What can you look on this photo, on this video? This is Cleophas Malala. This is Governor Kakamega, Governor Wycliffe Oparanya. Now, why do we fight? Why do we cause chaos? Why do we do all of those sorts of things to one another? And I think we are wrong. Songa nyuma, ni wengi. We have to learn much. Just learn something from there. Just learn something from there. I just want to look at that clip, and I'm very sure there's something great you will learn from this. What can you see? These guys are just standing together, and that means that there's quite a number of things that we as voters, we just have to look at and put aside our differences and just do a peaceful campaign, election, and voting without causing chaos, catastrophe, and whatever things that maybe you might. Just look at this. Just look at this. Just look at that. Just look at this. Just look at this. Just look at that. Just look at that. So amazing.
Hiyo ndio picha ya mwaka. Mheshimiwa Gavana, nayo hii umekuja vizuri sana. Hii imeweka na imeweza. Ama namna gani? Imeweza.
Asante sana. Na inapendeza.
Hii inapendeza kweli.
Hivyo ndivyo Kakamega County ilivyo.
I think you have seen.
Tuendelee kukula.
It's just amazing.
Wale ambao wako kwenye foleni, tuendelee kupata chakula katika serving points.
It's just amazing.
Tunaomba kwa heshima kubwa tuweze kupata chakula hicho kwa haraka, tukipeane kwa haraka, tuendeshe kipindi.
It's just amazing. Amazing.
Nichukue nafasi hiyo pia kutambua uwepo wa Vice Chancellor wetu wa Masinde Muliro University of Science and Technology. Karibu sana Professor Solomon Shibairo. You are most welcome.
Hawa ni wafanyikazi wa county.
Karibu sana.
Umeona ile dance imepigwa pale.
Hao ni vijana wako wanafanya mambo hapa, bendi ni moto kweli.
Umeona dance imepigwa pale.
Kwamba wakati wakiendelea na kujiandaa tena, wanabendi fahari, wasanii ni wengi sana, na kwa vile tungali tunachukua nafasi hii Sukuti na wafahamishwa kwamba tuchukue muda kidogo tu.
It's amazing.
Yupo msanii mmoja hapa, kijana wetu Calvin Ona, mwenyewe akijiita Man P, naye amechapa wimbo muundo wa reggae ukimsifia mheshimiwa gavana wetu. Sijui kama Calvin uko tayari, angalau tukupe nafasi hiyo uweze kupiga mtindo huo wa reggae. Unajua sasa hivi wakati wa siasa hata mambo ya reggae yamechangamka kweli kweli, na wapo ambao wananasibisha reggae na maswala fulani, lakini kisiasa sasa reggae pia moto kweli kweli. Kwa hivyo sijui kama kijana uko tayari, msanii wa kaunti staff name Calvin Jona, kama uko mbali kidogo, maanake nilikuwa nimekuona umejiandaa. Kama uko mbali kidogo, kwaya yetu ya staff, natumai mlikuwa mmejiandaa. Mama Gaudesia mko tayari ama bado wanashughulikiwa?
I want you to look at that video.
Aha, asante sana. Isukuti, msubiri kidogo. Nimefahamishwa baada ya wakubwa wetu na sisi wenyewe kusikia joto, na joto litakuwa moto sana, kwa hivyo tutulize kidogo tafadhali. Foleni inasonga kwa taratibu bwana. Ushers wetu tuwaelekeze wanaohusika kupata chakula na kupeana chakula, waendeshe kipindi hicho wangu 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 wangu. Basi Mapi nafahamishwa uko tayari. Ni vijana wa fahari, msichoke, nitarudi kwenu tena, na naona mna namba nzuri nzuri tu. Man selector wa kwenu huyo mzuri, kwa hiyo daktari anafanya kazi nzuri.
Maana vile wameketi, yani wameangaliana Cleophas with the Fernandes one on one.
Nyimbo zimepanda. Mapi, uje upande huu sasa, nikupe nafasi wakati,
That's great.
na nimeona unapaka rege mwenzako huko Rasman. Rasman, siku nzuri hii kupendeza, siku ambapo tunakusanyika hapa leo hii kama wafanyakazi wa gatuzi letu la Kakamega.
That's red.
Yeah.
Karibu bwana.
Big up to my His Excellency Governor Oparanya ametenda. Anyway, I'm not not talk much, yani sitaki kuongea mengi. Sikia muziki. Autamati aka Calvin Fiona. My selector, what give me? Excellency Governor ametenda. Kwanza kabisa Excellency Governor,
Kwa meza kuu tunaomba tuweze kuandaa na kuondoa sasa. Tunajiandaa kwa mazungumzo. Zipo sahani ambazo zimekwisha tumika. Ushers, tusaidie. Na tafadhali wafanyikazi wa kaunti wengine, mbele yako kuna sahani ambayo umekwisha itumia, umekunywa soda vizuri, tafadhali iregeshe kule ulikoitoa, itakuwa rahisi sana. Ushers wetu ni wachache, tuendeni tuziregeshe kule, otherwise tunaanza mazungumzo na tutakuwa tunaongea ukiwa na vyakula mezani pale. Meza ziondolewe sasa vyakula, wale hawajakula tuendelee kula. Serving points tujaribu kwa haraka. Fahari Band, endelea.
Mziki siri yake wapi? Mziki ni wa nani? Mziki hakuna mwenyewe na bwana. Mziki ni mwito, ndio. Mziki ni fundisho, mziki ombolezo, kilio. Usinione nikiimba, ukadhani ninayo furaha, kumbe ninayo huzuni moyoni. Ni mziki ulivyo na nguvu ulimwenguni kote, hata makanisani wanaimba kwaya kwa kumwabudu, kwa kumusifu Mungu, kumheshimu Mungu, kumtukuza Mungu. Hata katika sherehe za serikali mbele ya mwenyekiti kuhutubia, ni mziki unaanza, tunakusanya watu. Kumbuka Bwana na Simba wamekuwa gerezani, Mungu amewasikia. Kumbuka Musa naimba mziki wa aina yake, ulikomboa Wanaisraeli waliokuwa utumwani katika nchi ya Misri. Tukiwa na sherehe tutaimba nyimbo za furaha, tukiwa na taabu tutaimba nyimbo za masikitiko, tukiimba leo tupelekwe kaburini ni nyimbo za maombolezo. Ni mziki pekee ulio na nguvu, utawakusanya wabaya na wazuri siku ya mwisho. Mziki sio uhuni.
Haya, county choir, county choir, county choir, county choir, county keeper,
Sio upuzi. Kama mziki ni upuzi, kwa nini umekuja sokoni? Kama mziki ni uni, kwa nini unaomba nyimbo?
keeper, county choir, muingie.
Kama mziki ni uni, kwa nini unafanya kopi?
County choir.
Kama mziki ni uni, kwa nini unafanya mimi kutuku? Kama mziki ni uni, kwa nini unanunua kaseti? Kama mziki ni uni, kwa nini unafanya Kumbuka siku ya mwisho ikifika,
That is Cleophas Malala together with her deputy, talking to Kakamega County Governor Wycliffe Oparanya. I think they might be adjourned the meeting, but we are not so sure, but you can see them talking. I think there's something they are trying to consult one another. You can see they are talking. There's something you might be talking to them. That is Mama Beatrice Inyangala, running mate wa Cleophas Malala plus Cleophas Malala mwenyewe hapo anazungumza na Governor Oparanya. Sijui yale mazungumzo yao ni juu ya nini, but I'm suspecting there's something good that is coming out of them. Yeah.
Mziki hakuna mwenyewe, mziki ni mwito, mziki ni fundisho, Kiombolezo kilio. Usinione nikiimba leo, ukadhani ni leo furaha, kumbe ni leo huzuni moyoni. Safari, yoyo, safari, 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 safari.
Haya, asante sana bendi Fahari. Asante sana.
One, two, three, kamata.
La, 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 asante sana.
You can see Fernandes Barasa talking to running mate to, you can see from
Thank you. Thank you. Thank you very much. Bado tunaendelea. Leo ni siku kubwa Kakamega County.
that is Mama Beatrice Inyangala talking to Fernandes Barasa.
Mheshimiwa Gavana, baada ya Fahari Band, muziki ni wa nani? Wenyewe wanajua utunzi asilia.
You can see there's something, kuna kitu ambacho labda you must learn and you must have learned from this.
Nichukue nafasi hii sasa kualika County Staff Choir.
You can see that's Fernandes Barasa,
Hapa kiongozi wao kijana Joseph Chikamai.
running mate wa Cleophas. That is Cleophas Malala.
Wanaimba mzuri ikiwa ni siku, Mheshimiwa Gavana Oparanya, kwa kazi yako nzuri.
That's Fernandes Barasa na running mate wa Cleophas Malala. Mama Beatrice Inyangala, they are talking.
Ninapowapa nafasi hiyo, niwakumbusheni wanaopata lishe sasa, tuendelee kukamilisha sehemu hiyo ili tujiandae kuwasikiza viongozi wetu.
Wow, this is just great and amazing. It's just amazing. Just amazing.
Nafasi ni yenu,
Just amazing.
Bwana Chikamai, Bwana Chikamai Joseph, muweze kuimba nyimbo zenu mbili hizi, tukianza na wimbo huo wa asante sana Gavana Oparanya na mama mtoto Misa, maafisa wahusika waniondolee hiki kifaa changu, tuweke chini kidogo tu ili tuwape nafasi vijana hawa.
Wow.
Asante sana, thank you. Thank you so much. Nafasi ni yenu, County Staff Choir.
Shabash, wapigie makofi wakiondoka taratibu. Asante. Thank you. Thank you very much. Asante sana Joseph Chikamai na wanakwaya wetu wa gatuzi la Kakamega, mkiwa nyinyi ni wafanyikazi wenzetu, na bila shaka inazidi kupendeza. Niwaulizeni sasa wale ambao mngali kwenye foleni ya kupata lishe, huu ndio mwito wa mwisho, kwa sababu sasa muda umekataa, na ni wakati nilikuwa naangalia bendi nao nawaona tayari tena ndio wengine wanasimama kwenye foleni. Kwa hivyo huenda nikapita sehemu hiyo kidogo. Niwaulize Wanasukuti, ni muda sijawapa nafasi, na najua mmekishasha tangu wakati mlikuwa mmewatazamia wageni na wakaingia, mmetamani sana kuweza kuwatolea burudani. Ushers, hakikisheni kila mmoja pale amepata chakula chake, na nyinyi mnaoserve tuharakisheni meza zetu sasa. Kila mmoja anahakikisha meza yake iko safi, iko shwari, isije ukawa na mwenye vyakula bado mezani tunapojiandaa kuzungumza. Haya yote ni maendeleo na endelea na burudani. Pia aliingia Mheshimiwa Anami Lisamula, tunatambua uwepo wako Mheshimiwa, ambaye anasimama kiti cha bunge kule Shinyalu, karibu sana. Mheshimiwa Mugabe Likuyani, pia tunatambua uwepo wako hapa. Mheshimiwa Daktari Beatrice Inyangala ambaye anatafuta kuwa naibu gavana katika awamu ijayo ya serikali, karibu sana. Tunawatambueni nyote wageni wetu, wageni wa Mheshimiwa Gavana siku ya leo ya wafanyikazi. Kumbe mko tayari? Haya basi, fanyeni mambo yenu.
Pesa ifike ibere ile.
Mimi nilichanganya, sijui ilikuwa hii ama hii.
Unajua niliacha hapo plot. Ababembe nabale. Ababembe nabale balena.
Thank you. Asante. Asante, asante, asante. Thank you. Asante Mheshimiwa Nani.
We.
Sasa namna ndio ile akupe tu miwani. Pale tu miwani. Namna. Namna. Miwani ziko na hiyo control tu hapa.
Asante sana, asante sana. Inapendeza kabisa. Thank you Mheshimiwa Anami Isamuna. Huyo amewahi kuwa director mkubwa Kenya wa masuala haya ya utamaduni. Asante sana Mheshimiwa.
Ewe si.
Asante sana Mheshimiwa Anami na kikundi kizima cha Sukuti. Tuwapigie makofi hata wakiondoka tafadhali. Asante sana Johnson Suti, kazi hiyo yapendeza. Basi naona tayari tumekaribia kuweza kupata semi kwa siku hii ya leo. Niombe dakika 3 tu za mwisho kwa heshima yako Mheshimiwa Gavana. Niwaalike wana Vision Imara. Hawa ni wanavitimbwi wetu wa Kakamega ambao wanayo michezo, sarakasi, kwa kupitia kuzungumza wanatuchekesha. Na kwa vile nimewaita nikirudia, nilielezwa kwamba popote pale wataingilia kwenye stage hii, mimi niwakaribishe. Vision Imara, basi karibuni.
Haya, mabibi na mabwana, jinsi mnavyojua, leo ni siku nzuri, siku ambayo tulikuwa tunasubiri kwa hamu na gamu, na ningependa kuchukua nafasi hii ili niweze kumpisha baba ambaye si mwingine bali ni Raila Amolo Odinga, ambapo siku ya leo ameamua aje atembelee ili aweze kuwa na sisi pamoja. Kwa unyenyekevu tu, baba, karibu ndani ya Kakamega County, hii County 037. Baba, karibu.
Haya, haya, sasa kumepambazuka. Mabibi na mabwana, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi nina furaha sana siku ya leo kuwa nyinyi hapa. Nimewacha mambo ya kampeni ili niweze kujumuika na nyinyi wananchi wa Kakamega. Muli moyo? Muli moyo? Leo ni Kuwa watu wa kuchapa kazi, ni sababu nikasema ya kwamba leo niweze kuweka mambo ya kampeni kando ili tuweze kujumuika na Wycliffe Ambetsa Oparanya. Sasa ningependa kuchukua fursa hii, manake nilikuwa na ndoto na ukiona nimeelea hiyo nimefanya nini, nimeundwa hapa Kakamega. Mambo yote yanayofanyika sababu ya maendeleo ambayo tuliweka katika manifesto ya ODM. Sasa tukakuwa na salamu ambayo inaitwa handshake, tukashirikiana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuleta nchi hii pamoja, ili tusiwe na tofauti ya kimawazo, ili tuweze kujenga nchi hii kwa amani. Sasa nilikuwa niko na ndoto, na ndoto hii ilikuwa na yule ambaye tuligawana naye mkate nusu. Ningependa sasa nianze kuleta ile picha, taswira ambayo nilitumia ili niweze kuleta hapa. Wapi Mwai wa Kibaki? Hii ndio picha ambayo nilimletea jana, niweze kuleta hapa siku ya leo. Sasa karibu sana, wapi makofi? Hii ni picha ambayo nilitumia kwa ndoto, na atawaambia yale ambayo alikuwa anataka kusema. Karibu.
Basi asanteni sana, asante sana wananchi wa Afrika, na sisi tuko hapa hapa, na wewe uko pale pale, hakuna haja ya kusonga kwingine. Na mimi siwezi sema yale yalishasemwa, kwa sababu nyinyi mnayajua na mnayajua. Tena hiyo ndiyo jambo la maana, kwa sababu maendeleo tumefanya, na yule ambaye hajaona huyo ni bure bure kabisa, pumbavu tu. Na mimi sina ile ingine ya kusema, na wewe mwenyewe ujue hiyo hiyo na ufuate ule mkondo kule kule kwingine, na wewe ujue. Basi asante sana, thank you so much, asante.
Haya, haya. Sasa wakati ya hiyo ndoto mmeweza kusikia. Sasa hii ni kuja kusema ya kwamba hata ndugu yangu wakati anaretire, lakini sisi katika Azimio nasema iko kazi, unajua iko kazi ambayo Wycliffe Ambetsa Oparanya atafanya. Kwa hivyo kama sijapoteza wakati mwingi, DJ weka kitu na kile tuweze kushirikia pamoja. DJ. Haya, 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 asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana.
Asante sana, natumai tumewafurahia wana Bishop Bana. Tuwapige. Asante sana, thank you very much. Na ni wakati sasa ambapo Mheshimiwa Gavana Daktari FCPA Wycliffe Ambetsa Oparanya, Mama First Lady Priscilla Ambetsa Oparanya na itifaki yote Hapa ikiwa imezingatiwa. Nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Gavana wetu, kwanza nipeane mwelekeo, niwaulize walioko upande huu wa kulia tusonge hivi tafadhali. Wale walioko huku nje tusonge upande huu. Hii ni sehemu ya wanaozungumza upande huu na hatungependa watu upande huu. Kama namna kule kuko wazi, turudi upande huu. Nafasi iko kubwa kabisa, turudi kabla kupatiana mwelekeo. Sherehe inaendelea vizuri, inapendeza sana. Maafisa mnafaa kusaidia kuelekeza. Ninapopeana mwelekeo, tunawasaidia wageni wetu waweze kuchukua nafasi. Hivyo ndivyo tunasaidiana kwa heshima. Sherehe imebamba vizuri, inapendeza sana, siku kubwa ambapo mheshimiwa ametenga kaunti yetu kusherehekea matunda ya ugatuzi, ambapo leo hii ni siku ya wafanyikazi. Ratiba ni fupi, hivi nitachukua nafasi hii, Mheshimiwa Gavana, kumwalika katibu wa gatuzi letu la Kakamega ambaye pia ni mkuu wa wafanyikazi kaunti hii, CPA Ambassador James Ochami, aje angalau atuanzishie. Kumbuka ni siku hizi, yani haina mambo mengi, ndipo naona protocol kidogo leo hii tunaivunja kidogo tu, kwa sababu gavana amesema tukae kama wafanyikazi sote pamoja, na inapendeza. Ambassador, karibu.
Your Excellency, the Governor, First Lady, and all protocol observed. Hamjambo. Hamjambo. Greet your friend, but don't do a quick shake. Mpatie bump because of COVID. Bump, usimpatie quick shake. Unajua quick shake ni ile ya madharau. Your Excellency, we are here because we are here to celebrate your tenure. We are here to give experiences that you've had with you. Some of us have worked with you for a long time, more than 20 years, 4 years, 3 years, and the staff here have come to share a meal with you. I'm aware a lot of times staff, some of them have never had a chance to meet you, but some of us have had a chance to meet you at a very close level, especially the chief officers, the waziris. We have had experiences, and I know as we are sitting, some of them are close to you. They are waiting to be called. One of the experiences, for example, myself, when His Excellency calls me by my title, then I know I can sit down. But when he calls me, when His Excellency calls me Ochami, even if I'm in my bed, I stand up and say, Your Excellency, because I know things are not easy that time. I know I have two people I work so closely with. When he says Rachel, I know Rachel wonders what's wrong. And if she misses to call, she'll ask me, has His Excellency called you? I said no. I know when he calls Sabana, then you know things are bad. When he calls Beatrice, then Beatrice is able to walk. So those are the experience. And for the Waziris, when he calls Matiang'i, Matiang'i feels very comfortable to go because he rarely calls him Alfred. And when he calls Umlai, Umlai, I've never had a problem with Umlai, so Umlai walks very much Confidently. So those are some of the experiences. His Excellency has been a very resilient and focused person, disciplinarian. But discipline comes from the word disciple, follow him, because he wants things done in a certain orderly manner. I know sometimes, like today, we have asked you to come in a very casual way, where we said your dress code is smart casual. This morning, a friend of mine who is a waziri asked me, what's smart casual? I told him, a smart casual, don't put on a tie. And for sure I can see him not in a tie. One experience His Excellency has had with us as on Friday dressing, which I don't know whether Moffat is here. Moffat had an experience where he was sent home because he was not smartly dressed. He came with jeans on a Friday. Jeans is not smart casual. And for information, when Moffat was at home on suspension in a tie, thinking that His Excellency may come to his home. I do remember my friend Joshua went to visit him, and Joshua came, Joshua Kuteha, and came and told me on Sunday when I went to visit, he was in his trousers, short trousers, under a tree in a tie, and he was so worried about it. Those are some of the experiences we have had with His Excellency. I know some of us call him different names, but again, it is because we enjoy working with His Excellency. I know some of us call him Mkubwa, some of us call him HE, some of us call him Opash when you are making a joke about him.
Thank you so, so Nashukuru sana.
I know Collins Matemba say, is Mkubwa in? And that's the way we interact with you, Your Excellency, when we are having fun, because you have made our work very easy. So for today, all those who have come here, you have come to celebrate the time that you have had with His Excellency. We want to celebrate, we want to say how we have enjoyed working with him and what we have learned from him as we go forward. I don't want to go in because we also have other speakers. I just want to say, Your Excellency, thank you very much. We have learned quite a lot from you and we will continue learning from you. Let's be focused, let's be disciplined, let's be organized. Thank you very much.
Asante, mpigie County Secretary makofi mazuri. Asante sana, Ambassador James Ochali. And now, Your Excellency, allow me to invite the next speaker. The next speaker, Your Excellency, is a representative of the staff. He is the chair of the staff welfare, Mr. Benson Ochomo. Benson Ochomo. Karibu chairman. Karibu sana. Wakati chairman anakuja, gavana akikuita usikie tu nani, hiyo kuna moto.
So nichukulie kwa hii clip. Clip ananizuia zuia. Huyo tu ya huyo tuchukulie tu hata.
Kama wewe ni nani, jina limepotea, hiyo siku ni mbaya.
Your Excellency, the Governor, Dr.
Mwenye anaongea tu.
Wycliffe Ambetsa Oparanya, distinguished guests, all protocols observed. My name is Benson Ochomo, as he has said. We are all gathered here to celebrate your achievements, to celebrate the 10 years which you have tirelessly invested in the staff community in your government. We are so happy today because many of us have not interacted one-to-one with you, but today we are here, we are sharing a meal as we remember those 10 years. Your Excellency, I want to say that we sincerely thank the Almighty God who gave you the 10 years of consistently working for this county government. You have been, number one, a leader, a great leader, our vision bearer. You have been a mentor to all of us because we have been looking on you for everything. Actually, Your Excellency, I would like to say that we owe you so much. You have been our father because as members of the working community, since we came to this employment, Your Excellency, we have never missed a salary. We have never delayed. Excellency, iko kitu kwa mfuko sahi. And it is 24th of this month. We would like to thank you and to extol your achievements because of this. Your Excellency, we came here in 2013.
Tutulie wananchi, mabibi na mabwana, wafanyakazi wa kaunti, tumpe nafasi. Wewe ni mfanyakazi wa kaunti na unajua protocol, kwa hivyo kama hujacheka account, check polepole tu. Endelea ndugu, songa karibu na microphone.
In 2013, the staff of this county were just about 1,000. Today, Your Excellency, we are more than 6,500. This is your achievement. And in 2016, you brought us together and started the Staff Welfare Association. You had the best idea for us because you had seen the suffering of your workers, especially when they are bereaved or when they lost their close relatives. And because of that, from 2017, those who happen to lose their close relatives, they are getting support from this fund. And we are going on well. And I want to thank you because of this. We are motivated. We have gained in wisdom and experience because of you. Even those who came here with a single, I can say that today many of them have gotten partners. Even those who came when they had decided to stop childbearing, hata mimi wakati nilikuja hapa, I had to add two because of the good environment that I found in this government of Kakamega. So we thank you, our dear governor. As we say, you are our mentor, you will continue being our mentor. We will continue looking at you for many things because we are still here and we are still going on. Thank you so much. I want to say that may God bless you on behalf of the staff community. May God bless you abundantly, even as you move from one glory to another. And as staff, we just want to say we will continue following in your footsteps. Thank you so much.
Tumpigie makofi. Asante sana Bwana Benson Ochomo. Asante sana sana. Tumpigie makofi mengine mazuri. Nimemwona akitaka hata kulia hapa. You know you can be moved. Si kweli? Ukiona wakati umefika kumwambia baba kwa heri, saa zingine unasikia kama kidogo ni kama hii kwani ni last supper ama namna gani? Lakini inapendeza. Your Excellency sir, nichukue nafasi hii sasa kumwalika the youngest daktari, subiri. Subiri daktari. Namwalika the youngest chief officer. Najua pia tuna balance, wewe ni balance mambo yako vizuri tena kwa wachapakazi wako waume wawake wamo wote. We have the youngest chief officer in the house, Dan Bota, popote ulipo, njoo chukua dakika 2 kwa niaba ya vijana ambao wanafanya katika serikali ya Baba Oparanya. Zungumza.
Your Excellency, sir, I take this opportunity and this privilege to be able to speak to this gathering and reflect on the journey and the growth that we have since 2013. And I want just to, Your Excellency, to highlight a few incidences or incidents that occurred that actually changed our staff, especially in the Department of Planning. And Your Excellency, I just want to take you back to when we started preparing the first County Integrated Development Plan for 2013-2017. And after we had prepared that draft, Your Excellency, which was close to 400 pages. So after we submitted to Your Excellency, we were surprised that you were able to go through the entire document, and we had comments in every of that page, and that actually indicated to us, because after the experience that we had had when you are our minister, Your Excellency, in the Ministry of Planning, National Development and Vision 2030, we knew that we had to up our game. And therefore, that, Your Excellency, has actually guided us, and we have been able to prepare documents that have put our county in the map of Kenya. And that's why, Your Excellency, recently our county was ranked among the best in terms of linking as your workers who are charged with the responsibility to undertake those functions. Your Excellency, we want to appreciate and thank you very much. And lastly, Your Excellency, being the youngest among the team of chief officers, I want to take this opportunity to appreciate this gesture and indicate to this gathering that after having worked with His Excellency for over 10 years, if you add the years that we had when we were in the midst of planning, I was privileged to be appointed as the acting chief officer for economic planning, which is the highest position to be able to guide planning across the county. And Your Excellency, this caused, because my community comes from, I have relatives in Bungoma, in Trans Nzoia, and also Kakamega.
Naomba favor yako. Naomba favor yako. Unisaidie kwa power bank ni booster.
And this was actually highly appreciated, and it was all over the social media, appreciating the fact that everyone across Western region and in the country appreciate your good work that you have undertaken.
Kidogo na boostia kidogo.
And Your Excellency, I want to take this opportunity on behalf of my colleagues, the chief officers, to appreciate and thank you very much. And we pray for you as you go up into the high calling that is before you, Your Excellency. We want to thank you and ask that we will do our best as we remain here to serve our people with diligence as you have guided us and as you have shown us the way. Thank you very much. May God bless you.
Thank you so much. Mpigie makofi Dan Bota, Chief Officer Economic Planning. Asante sana, yeye ndiye Chief Officer ama afisa mkuu mdogo kwa wote. Ukija katika umri yuko chini ya wengine. Mheshimiwa Gavana, nichukue nafasi hii sasa nimwalike mmoja wa chief officers wako tena, yeye naye huwa anawaongoza wenzake katika vikao vyao, Daktari Makokha Brenda. Karibu mama, naona unayo speech na uliniambia huwa una summarize. Hebu nione kwa sasa. Karibu sana mama.
Your Excellency, Dr. Wycliffe Ambetsa Oparanya, the County First Lady, all our invited distinguished guests, ladies and gentlemen, I'm Dr. Brenda Barasa Makokha, Chief Officer for Social Services, Sports, Youth, Women Empowerment, and Culture. Your Excellency, today I am humbled to stand before you. First of all, I beg that I will read a speech. I know I'm not good at reading speeches. I beg your pardon. I am going to read a structured thought of all the county chief officers in Kakamega County. I'm humbled, and it's indeed a great honor and a pleasure to stand before you on this auspicious occasion, representing the chief officers as we, the staff community of Kakamega County, celebrate 10 years of achievement under devolution with you, His Excellency the Governor. The devolution journey for Kakamega County can be likened to a journey for 1,000 miles that began when His Excellency took the first step and chose to stand for elective office as the first governor in 2013. His Excellency took a leap of faith, and because of that leap of faith, we are all gathered here today to commemorate our achievements as Kakamega County. First, I would like to thank His Excellency for giving us the opportunity to serve these citizens of Kakamega County in our various capacities, each with their distinctive roles contributing towards the success of this great county. You stood as the epitome of humility and servant leadership, and under your guidance, you served our mentor, our coach, and a fitting role model that we endeavored to emulate during our tenure of service. Your Excellency, under your leadership, we have learned and grown by leaps and bounds. We've acquired so much knowledge and skills. We have gained a lot of experience through the positions you have offered us in your government. You provided a platform that has improved our capacity both socially and economically, allowing us to interact and network amongst ourselves within and beyond the borders of Kakamega County. By prioritizing time management, Your Excellency, and paying attention to detail, you have instilled in us good values and habits. This brings to mind your insistence on proper dressing while on duty, and on a light note, how our male colleagues in the first government would scamper looking for ties when you summoned them to your office abruptly without knowledge. It was known we had to appear formally dressed before you as we seek guidance. You have touched people's lives in both your professional and personal capacity, focusing on the needs and welfare of the vulnerable in society, the less fortunate. Through this and many other actions, you and your government have been part of the transformation of the great county under your able stewardship. Together, we have achieved great milestones and collectively won numerous accolades.
Proving that diligence and hard work are the hallmark of success. We are privileged to have been part of this devolution journey in our various capacities, for which we are very, very grateful for your trust in our capabilities. We do not take this responsibility lightly nor for granted. To our staff, we may have pushed you here very hard in the line of duty, brushing shoulders in the wrong way and stepping on each other's toes in an effort to meet delivery of deadlines. I take this opportunity to ask for forgiveness and call on all of us to collectively celebrate the achievements that we have brought to the fore as friends and colleagues. As I come to the end of my speech, our prayer for you is that God opens the horizon beyond limits as you step out to serve the nation in an elevated capacity so that the country can reap the benefits of your leadership. As the residents of Kakamega can attest, for those of us remaining in the county, our prayer is for God to open his floodgates and rain continued blessings on the green jewel that is Kakamega County. Many blessings and good luck as we pursue our future endeavors. Thank you for the chief officers.
Thank you so much, Daktari Brenda Makokha. Mpigie makofi mazuri.